Kuna haja ya bodi ya ligi na TFF, hizi kanuni zinapotokea hizi, waangalie hawa watu wanajivunia kwenye nini. Mpaka sasa hivi wanachojivunia Yanga ni kwamba mashabiki wanaweza kutoa pesa, tutafanya hiki, hela tutatoa. Muda mwingine imguse hata injinia mwenyewe, sawa, kwa sababu yeye ndo top, imguse yeye, ndo ataenda kuambia wale msifanye hiki, mtaenda kunichafia CV. Imguse Mangungu, bwana, ukifanya hiki itaenda kuniharibia nini CV. Mwisho siku hii vitu nataka kupunguza kutoka kwenye management wenyewe, wakiona hiki kitu kitaweza kutuharibia sifa hata kwenye mashindano ya kimataifa, hata kwenye mashirikisho mengine, hiki tuachane nacho, kitatuelekea hatua fulani. Kwa mimi binafsi kwenye faini tu pekee kwa Simba na Yanga haitusaidii, inazidi kuchafua na kuandaa mazingira mengine ya kufanya mambo ya hovyo zaidi.
Kwa taswira ya picha ya Engineer Hersi kama rais wa Young Africans na mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, manake tayari Yes, na mjumbe wa FIFA tayari tukio tu hilo moja tayari linaenda kumvua nguo kuhusiana na kile ambacho alikizungumza
Na katibu wa FIFA. Na mjumbe wa FIFA.
Inaenda kuharibu taswira.
kule ambapo yes. Kwa nini? Kwa sababu kile ambacho alikizungumza akitolea mfano mtani wake, yeye amekifanya tena katika taswira tofauti ya kimpira ambao ni ndani kabisa kwenye swala la uendeshwaji wa mpira wa miguu.
Ndio. Sawa.
Binafsi naona pia anachoendelea kukifanya, sijui kuendelea kupublish, sijui kuweka kwenye nini wanachama wachangie, bado haijakaa vizuri vile vile bado.
Ulikuwa unasema
Wiki kama sio wiki mbili nilisema pengine labda ziongezwe sana, pengine itakuwa fimbo. Sasa imefika milioni 30.
Na watu
Tumetoka kwenye tano tano.
Imeongezeka.
Tano tano kumi kumi.
Tunaenda 10. Sasa tuko 30.
Piga mtu milioni 100.
Bado sio fimbo.
Piga mtu milioni 100.
Hata fedha sio fimbo.
Sio fimbo.
Fimbo ni nini?
Watafute njia nyingine, maana nao wanabunya tu.
Unajua
Kwa sababu tutakuja sasa sisi waandishi wa habari tuna mamlaka kuhoji
pesa zinaenda wapi?
Kwenda wapi?
zinakwenda wapi, kwa sababu leo tumepiga simu mnatuambia mko kwenye vikao. Afisa habari wa TB wa TFF kasema yuko kwenye kikao tangu alfajiri mpaka saa 8 usiku.
Wa TFF.
Na naongea chini chini. Bwana, nimeona hapa kunako ukurasa rasmi wa timu ya Young Africans wameposti kitu hapa kuhusiana na adhabu ambayo wamepewa Young Africans. Wameweka kila kitu hadharani hapa, wanasema bill ya jumba la maajabu, tunapiga comeback nyingine. Wameposti posta hiyo ambayo ina option zote za kuchangia milioni 30 ambazo Young Africans wamepewa. Lakini pia kwenye caption kaandika comeback uwanjani, na sasa tunapiga comeback nyingine mfukoni, sio shida zetu. Wananchi wakaweka mitandao hapo ya kufanya miamala, kila kitu kiko sawa. Young Africans hawana jambo dogo Lugano Israel.
Yani kwanza inanisikitisha kwamba ni kama si nisemeje, hiki ambacho anakifanya Yanga, hiki anachokifanya Yanga ni upungufu wa kanuni zetu, hasa kuchukua hatua.
Inakusikitisha hata wanatoa fedha zao mfukoni.
Umeelewa? Kanuni ya 45 kifungu cha 17 ambacho kimechukua hatua katika matukio, maanake ni kile ni kifungu ambacho kimewapa mamlaka kwa maana TFF na bodi ya ligi kuweza kuamua zaidi ya maamuzi yale ya kawaida ambayo katika vifungu vingine. Yaani kama umefanya kitu cha ziada, wao wanaweza kapima wakaona tunaweza tukaamua hiki kitokee katika namna hii. Hii kwangu nayochukulia kama ni dharau, hasa kuzidharau kanuni zetu. Yanga wanaenda kuchangisha, kwa maana vitu vyote vilivyoenda kufanyika vilifanyika kwa sababu wanajua tuna nguvu ya wanachama, watachangia, tutalipa faini. Umeelewa? Hii kanuni ambayo naizungumzia hapa ya 45, kama wangetaka kuiona, kama angetaka TFF na bodi ya ligi kukomesha hivi vitendo, kwanza hii kanuni wange expand zaidi, wangeenda kuwatafuta viongozi ambao waliinjinia huu mpango wa kudhalilisha ligi yetu. Unajua kile kitendo cha kuitoa timu kutoka uwanjani kwenda kuvuka mpaka barabara kufata nyumba ya kwenda kufanya kama dressing room ni aibu sana kwa ligi yetu. Of course wameweka milioni 30, sio hela ndogo, si ndio? Lakini Yanga ina mabavu hata kuweka milioni 100 watu wakaichangia na ikapatikana. Simba wana uwezo wa kufanya hivyo.
Watu si wana fedha wanachangia.
Umeelewa? Sasa ili uweze kuipa heshima ligi yetu, manake hapa tumeruhusu vituko vingine kwenye matukio mengine yatokee kwa sababu watu wa kutoa hizi pesa wanazo. Sasa kwa upande wangu mimi, Ilitakiwa kwanza bodi ya ligi na TFF kanuni hii kwa sababu walikuwa na mandate kwa kanuni hii, kwa sababu wao wanaweza kufanya maamuzi ya ziada. Na ndio maana imepelekea mpaka milioni 30. Wangesema yule ambaye aliinjinia huu mpango pengine ni kumfungia kwa muda fulani au kumchukulia hatua fulani, au Yanga sawa, ifikie hatua kama kuna makosa makubwa zaidi hata points zikatwe, kwa sababu hakuna namna tena kwa ligi yetu ya Tanzania, hakuna namna ya kumkwepa Simba, kumkwepa Yanga kwa kufanya makusudi akijua na hela ya kwenda kulipa. Hela wanayo, kwa sababu vyanzo vya kupata pesa ambazo ni nje pia ya pesa ya klabu zipo. Tunakumbuka Simba alishafanyaga makosa kwenye mashindano ya kimataifa, waliwachangisha mashabiki. Umeelewa?
No.
Na hawakutoka hapo na kusema mashabiki msifanye tena.
Lugano. Lugano.
Maana yake huo ni namna ya kutengeneza mfumo wa kuzidharau kanuni.
Lugano, usichanganye, hawachangishi. Mashabiki wenyewe wanaomba wachange, kwa sababu niliona pahala mashabiki wa Young Africans wamecomment.
Hii post imetoka wapi? Hii post imetoka wapi?
Tupeni utaratibu tu.
Hii post imetoka wapi? Imetoka kwenye page ya Yanga ndio wanachangisha.
Taratibu. Mashabiki waliomba tupeni utaratibu wa kulipa hili deni.
Mimi issue yangu si kwamba ile inatoka wapi.
Sio Young Africans.
Issue yangu Mzee Hamida sio kwamba ile inatoka wapi.
Yaani mashabiki wana hamu ya kuchangia timu yao.
Sawa, issue yangu sio kwamba Sawa, issue yangu sio kwamba hela yangu hela ya kutoa hiyo faini inatoka wapi.
Ndio maana walipost utaratibu.
Shida yangu ni moja. Hatuwezi kukomesha vitendo ambavyo vinaudogosha na kuharibu sura ya ligi yetu kwa vitendo ambavyo mtu anajua nitafanya, si ndio? Lakini kama ni hela mimi nitatoa tu, kama milioni 10 nitatoa tu, milioni 30 nitatoa tu. Sisi wakati mimi nilikuwa mratibu wa maoni ya waandishi wa habari, sawa?
Ndio.
Kwa ajili ya kuboresha hizi kanuni. Umeelewa? Hii kanuni ya milioni 5 mpaka 10 pale makosa yanapojirudia na kuendelea zaidi, sisi tulitoa hii, wakaichukua na wameifanyia kazi, lakini kwa upande wa Simba na Yanga haifanyi kazi. Wanaotoa hela klabu haionekani kama inaumia. Kwa hiyo mimi binafsi ninadhani kuna haja ya bodi ya ligi na TFF hizi kanuni zinapotokea hizi waangalie hawa watu wanajivunia kwenye nini. Mpaka sasa hivi wanachojivunia Yanga ni kwamba mashabiki wanaweza kutoa pesa, tutafanya hiki hela tutatoa. Muda mwingine imguse hata injinia mwenyewe, sawa, kwa sababu yeye ndo top, imguse yeye ndo ataenda kuambia wale msifanye hiki, mtaenda kunichafia CV. Imguse Mangungu, bwana, ukifanya hiki itaenda kuniharibia nini CV. Mwisho siku hii vitu nataka kupunguza kutoka kwenye management wenyewe, wakiona hiki kitu kitaweza kutuharibia sifa hata kwenye mashindano ya kimataifa, hata kwenye mashirikisho mengine, hiki tuachane nacho, kitatuelekea hatua fulani. Kwa mimi binafsi kwenye faini tu pekee kwa Simba na Yanga haitusaidii, inazidi kuchafua na kuandaa mazingira mengine ya kufanya mambo ya hovyo zaidi.
Niongeze kitu mara moja. Nakumbuka tushekuwa na mahojiano na Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa klabu ya Simba. Kuna kitu ambacho mimi binafsi nakiona sasa, kile ambacho alikizungumza kwamba ukitaka kuanza kufagia, anza kufagia kwanza uliposimama. Mzee wa mida hukumuelewa kile ambacho Haueleweki, yani mpaka sasa hivi hujamuelewa nini ambacho Mangungu mzee Mangungu ni critical thinker.
Haeleweki. Haeleweki.
Hichi ambacho kimetokea kwa maelezo ambayo amezungumza Lugano, kwa maelezo ambayo amezungumza Justin Case, kwa taswira ya picha ya Engineer Hersi kama rais wa Young Africans na mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, manake tayari Yes, na mjumbe wa FIFA.
Na katibu wa FIFA. Na mjumbe wa FIFA.
Tayari tukio tu hilo moja tayari linaenda kumvua nguo kuhusiana na kile ambacho alikizungumza kule ambako yes.
Inaenda kuharibu taswira.
Kwa nini? Kwa sababu kile ambacho alikizungumza akitolea mfano mtani wake, yeye amekifanya tena katika taswira tofauti ya kimpira ambao ni ndani kabisa kwenye swala la uendeshwaji wa mpira wa miguu. Binafsi naona pia anachoendelea kukifanya, sijui kuendelea kupublish, sijui kuweka kwenye nini wanachama wachangie, bado haijakaa vizuri vile vile bado.
Ulikuwa unasema mchana?
Mimi kwenda pa kuongezea tu kwamba hii adhabu ambayo imetolewa na bodi ya ligi kwa Young Africans ifike mahali tusiendekeze sana hizi, kwa sababu tushaweka pesa mbele kwamba kila kitu tunaweza tukakifanya kwa kutumia pesa. Muda mwingine pesa haitotumika kwa baadhi ya maeneo. Kwa hiyo kikubwa tuangalie kitu ambacho nini kitafanyika kwamba ili tuepukane na hizi adhabu, inabidi tuendane na mifumo Bodi ya ligi wameiweka katika hizi klabu zetu ili kuepusha kuchafua taswira ya timu zetu ndani na nje ya Tanzania. Ni hapo tu.
Na sasa katika hilo, wakati tunaisafisha hivyo hizo klabu, hiyo ni task tumetoka klabu zetu, si ndio?
Ndio.
Na viongozi hao ambao wana display zaidi mpira wetu nje kama kina Hersi.
Ndio.
Lakini pia sasa bodi ya ligi nayo isiishie tu kwenye kuandika hizi namba za fedha. Kuna siku hapa tuliulizana hivi mpaka sasa wamekusanya shilingi ngapi? Maana inawezekana klabu imetoa faini nyingi hizi Simba na Yanga kuliko fedha wanaochukua ya mshindi.
Ni hela nyingi sana. Tena na mimi
Simba faini tu iliyopita ile. Simba alitoa kama milioni 15 hivi.
Kuna mtu aliuliza hizi hela zinafanya kazi gani?
Kwenda 17.
Tuliulizana hapa na Jackson nadhani Muhere.
Tuliulizana.
Zinaenda wapi?
Zinaenda kufanyia nini?
So issue sasa na wao Lugano wenye mamlaka hapa ni bodi ya ligi chini ya TFF, si ndio?
Yeah.
Ndio.
Wao ndio wanatakiwa kufanya kitu. Pengine wawaite viongozi hawa, mashabiki ambao wamekuwa wanafanya vitu vya ajabu, mabaunsa wanaofanya vitu vya ajabu, viongozi ambao kama hivyo Dar es Salaam Yanga Afrika wanaweka mkeka, mchezaji akifanya hii adabu, wachezaji, kwa sababu hizi klabu ni za wananchi
Ambavyo vinajirudia mara kwa mara.
Watu wanamzuka, watu wanamzuka.
na wananchi wanazisupport klabu zao. Hata Simba akiweka mkeka watapata hiyo hela kama ulivyozungumza.
Mimi bwana nilichangia Simba fence kule Bunju.
So ili kukomesha, ulitoa lako naye
Ulichangia Simba
Sasa je, ile kuchangia?
hivi fence tayari.
mida.
Mimi nilitoa.
Sasa tukitoka huko jamani, katika kufundisha jambo lazima tu balance mzani.
Toa mzigo.
Ndio.
Tushazipa task hizi klabu na uongozi zao. Tunahitaji good governance, ndio tunatakiwa tuitawale huko nje, si ndio?
Ndio.
Ndio.
Bodi ya ligi nao wasione raha tu kukusanya hizi fedha.
Ya kuja.
Yaani kutangaza tu PDF huyu kaadhibiwa hicho, sababu wanajua hela itatoka.
Sababu kuna muda mwingine maamuzi magumu yanahitaji.
Wasifanye hii kama biashara. Huwezi kurekebisha tabia ya mtu kwa hela.
Kwa hiyo ndio.
Na ukizungumzia Yanga na Simba,
Hizo hela zinaenda wapi?
Yaani kwenye hela sio fimbo.
watakaoumia ni Mbeya City, Tanzania Prison na wengine.
Kwa sababu Madam Mariam, last week kama sio wiki mbili nilisema pengine labda ziongezwe sana, pengine itakuwa fimbo. Kwanza imefika milioni 30.
Na watu
Tumetoka kwenye 5 5
Imeongezeka.
5 5 10 10.
tunaenda 10. Sasa tuko 30.
Piga mtu milioni 100.
Bado sio fimbo.
Piga mtu milioni 100.
Hata fedha sio fimbo.
Sio fimbo.
Fimbo ni nini?
Watafute njia nyingine, maana nao wanabunya tu.
Unajua
Kwa sababu tutakuja sasa sisi waandishi wa habari tuna mamlaka kuhoji
pesa zinaenda wapi?
Kwenda wapi?
zinakwenda wapi, kwa sababu leo tumepiga simu mnatuambia mko kwenye vikao. Afisa habari wa TFF kasema yuko kwenye kikao tangu alfajiri mpaka saa 8 usiku.
Wa TFF.
Na naongea chini chini.
Tuna mamlaka ya kuhoji kama waandishi wa habari sababu ni content.
Yeah.
Mimi nataka taarifa ili nijibu hapa.
Ndio.
Tunaulizwa DM, hizi fedha za adhabu zinakwenda wapi?
Adhabu. Hapi.
Zinaingia kwenye running cost ya ligi? Ina maana mlicreate biashara kurun hizi games kwa kupitia adhabu, kusingekuwa na makosa.
Ndio.
Fedha hiyo ingetarajiwa kutoka wapi? Sasa ili tukomeshe taswira ya taifa,
Ndio.
Ndio.
sio kwa kuandika fedha, watafute njia ya kuadabisha au njia ya kubadilisha hii approach yao wanayoitumia.
Sawa.
Maamuzi magumu yafanyike, hata kama ikibidi kupokonywa alama 3 au 2 au 1, ifanyike, inabidi tu ifanyike, sababu ni mazoea.
Bana, kwa mpira wa Afrika hivyo vitu ni kawaida. Bana, kwenye tukiingia.